Na maandamano. Na bila shaka mtazamaji, inasikitisha kwamba baadhi ya maafisa wa polisi wanaweza waumiza wanahabari ambao kazi yao tu ni kuwasilisha kwa Wakenya yale ambayo yanafanyika. Ni tukio ambalo bila shaka tunalilaani mno. Na vile vile mtazamaji, ni siku ya huzuni baada ya watu 14 kufariki, na tunaomba kwamba amani irejee nchini na mambo ambayo yanafaa kuangaziwa yaangaziwe ili turejee katika hali yetu ya kawaida. Mtazamaji, katika sehemu ya pili kuanzia mwendo wa saa 1:30 kama ilivyo ada ya kila siku ya Alhamisi, mwenzangu Zubeida Koome atakuwa studioni na makala ya Kioo cha Hoja, na hii leo anazungumzia ukiukaji wa haki za kimsingi za wananchi na vile vile swala la haki za wanahabari litaangaziwa pakubwa. Lakini kwa sasa tuangazie taarifa zingine ambazo tumezipa kipaumbele jioni hii. Jina langu ni Mary Atwoli na mtangazaji wa ishara ni Meresha Owiti. Watu 14 wakiwemo wanafunzi wa chuo kikuu cha Pwani wamefariki dunia na wengine kujeruhiwa kwenye ajali ya barabarani katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru. Inasemekana basi hilo lilikuwa linaelekea mjini Eldoret na lilipoteza mwelekeo na kugonga matatu kwa sehemu ya nyuma. OCPD wa Naivasha amethibitisha ajali hiyo. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Taarifa ya kuwatua moyo ambapo watu 14 miongoni mwao wanafunzi wa chuo kikuu waliaga dunia kipindi basi la chuo kikuu cha Pwani na matatu yenye mkondo wa Kayole ilipata ajali kilomita 10 kutoka mji wa Nairobi katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru.
Ya dereva wa Nissan kutotoka kwa barabara, akagongwa akaenda mbele, kugongwa kwenda mbele, still akagongwa second time, akarushwa kwa mtaro. Sasa ndio gari iko tu hapa.
Sababu kama ule mtaro haungekuwa pale, ile gari yale maisha tumepoteza pale haigepotea. Wakati walikuja wakijenga hiyo mtaro tulipiga, lakini wale mainjinia walikuwa wanatengeneza, walituahidi ya kwamba watashiba ule mtaro na wafunike juu.
Zaidi ya watu 50 wamepata majeraha. Inasemekana basi hilo lilikuwa likielekea mji wa Eldoret kwenye mchezo za shule ya Nuai ambapo likagonga matatu hiyo kwa nyuma kisha kupoteza mwelekeo na kubingiria.
Kuwa mmoja wao wa kuokoa majeruhi, kwa sababu hata kuna mmoja nimembeba kumfikisha hospitali akakuwa amekufa, ndio tena nikarudi hapa kufanya hiyo kazi ya bado kutoa watu kwa nini, kwa hiyo gari.
Kwa kidogo, lakini Mungu ametusaidia venye tumeokoa, tumeweza kuokoa na wenye wameaga tu, tumeombea hiyo familia amani na wawe na nguvu juu si kitu rahisi.
Wito umetolewa kwa madereva kuwa makini barabarani. Elvis Kosgei, KTN News.
Na Mola fariji familia ambazo zimepoteza wapendwa wao katika ajali hiyo. Na huku maandamano ambayo yanaongozwa na kinara wa Azimio Raila Odinga kupinga hali ngumu ya maisha nchini.